Kabla tujaenda kulianza saa la tatu, nataka uniambie kitu gani wewe kwa upande wako kilikufanya ukaona labda ni kitu cha ajabu wakati ambao ulikuwa unamtafuta Konde Boy kutaka upate pesa ya kwenda kulipia kodi, akakwambia ufuate chumbani. Wewe ulichoogopa pale kitu gani wakati mtu mlikuwa mnaishi kama brother, hadi inawezekana ki brother ile kwa dondoka zako chumbani kuchukua mkwanja afu kachimba zako?
Mimi nadhani hayo mambo ya chumbani na niseme mimi sijui kusema namshukuru Mungu na tuachane na hilo la swala la chumbani kwa sababu tulishafika kwenye baraza la sanaa tukalizungumza.
Lakini haukuzungumza public ambako uliposti kwa kuandika hayo yote. Sisi tusingejua.
Yeah, of course. Sasa kama wazazi wetu BASATA na wao ndo serikali ndo wanasimamia hili swala, wamesema hili usizungumzie tena. Nikizungumzia tena zitaonekana wavunjia wao heshima tena, sio?
Kwa BASATA mlilizungumzia, sasa wakasema msilizungumzie tena.
Yeah, yani tuachane nalo lipite.
Kwa kulifunga sasa lilifikia wapi kwenye kufunga kwenu?
Tukakubaliana, tulipokubaliana mpaka leo ninaona niko free, maisha yanaendelea.
Kwamba ilikuwa ni right thing wewe kugoma kwenda kuchukua pesa kwa blaza zako ndani
Nicho nataka nizungumze nini?
Lakini kweli kwani uliogopa nini cha ajabu? Ni kitu gani?
Amna vitu vya kunizalilisha mimi hapa. Hakikuwa kimoja. Hata nikuhadisie kingine ili kiwe wenda kimefikia hicho hapo. Kuna kipindi nilikaa hicho kipindi ambacho sikulipwa sasa, ambacho nimekaa miezi 8 sijalipwa. Nilimfuataga Harmonize nikamwambia bro, pale ninapokaa rent yangu nakaribia kukata.
Sure.
Alafu pia hata mausafiri yangu manini hayako sawa, ma service sijafanya ma service. Unajua hivyo ndio vitu ambavyo vinamwezesha mtu yote kwenda popote kwa haraka na kufanya vitu vyake kwa wakati zaidi.
Kweli.
Akasafiri, akarudi, akasafiri, akarudi. Natuma message, natuma message bro, tuma message bro. Bro, tuma message. Bro, wewe ndo kila kitu kwa sababu wewe ndo umeloki njia hapa. Yaani hapa hamna riziki, riziki unayo wewe. Kama umekorofishana huko watu ni wewe.
Ndio.
Basi na sisi tusaidie haya. Wewe unasema una hali ngumu. Mimi nakuja kwako wewe vitu vyangu haujatimiza. Nakuta leo ndo namnunulia gari mama mkwe. Mimi nifanyeje sasa?
Hivi nani?
Mimi nitafanyaje?
Tumalize hapo tena.
Kwenye chumbani.
Mimi nitafanyaje? Mimi lazima nijisikie vibaya nikiwa kama binadamu, kama mimi naishi na wewe kama bro, wewe unanitake tofauti. Sawa, tukaachana na hapo tukasema haya naenda kuchukua hiyo hela nipe mimi. Akachukua dola ngapi? Dola 700. Akapanda pale kwenye balkoni yake pale akanirushia hivi, akanisnap hivi, akaweka Insta story. Watu kanirushia hivi hela dola 700.
Akurushia hela.
Kanisnap kaniweka Insta story. Sijajua wenda lengo lake ilikuwa ni kutengeneza fame ya huyo mtu.
Ndio.
Sijajua kwa sababu
Fame ya huyo mtu au yako, wewe ndio ulirushiwa.
ya ndio huyo mtu ambaye yeye alikuwa anamuimagine kwamba Chinga nataka nimtengenezee kitu hichi, lakini kile kitu kwangu mimi kama naijua situation kwamba nimehangaika mwezi mzima naomba hii hela na wewe una hela zangu na umechukua hela unanirushia mimi hivi juu, mimi kwangu mimi naiona ni dharau.